William Ruto. William, unajua mi nakuambia mimi ni msema kweli na huwa nafanya research. Kenyans, you share this clip ifikie everybody who is listening at this time aweze kuelewa nini nasema hapa. William, I told you, you are going to serve as a one-term president because of your miscalculation, missteps. Hata ukirekebisha upatiwe time urekebishe for one year, huwezani. Gen Z walikuwa wamekimya kidogo sababu ya baba Raila Odinga. Wame rebounce back very strong, very strong, I'm telling you. Wameanza kurudisha zile picha za mauaji ya vijana, abductions ya vijana. Wameanza kuleta story ya Rex Masai, yule mtoto wa miaka 12 alipigwa marisasi. Hizo nini zote zimeanza kuletwa in place. They kept them. They said they'll bring them 2026. Ndio hii. Midst Gen Z bouncing back, kuna timu ya Sifuna ambayo imekuja very very strong. Utaweza kuzima huu moto. Sifuna kuna young parliamentarians who are likely to mobilize the country towards one cause. Na hii timu si eti iko na mahali destiny kuwa ufikirie mnaenda kupishana na wao at the ballot. Hii nguvu yote itawekwa in one candidate of the united opposition. Hiyo ndio kweli. Nikiongea hayo, Rigathi Gachagua ako kazi, ako ground, akupati nafasi ya kupumua. You can't even scratch your back. Ruto, kabla nitamatishe, the presidential flag bearer Dr. Fred Okengo Matiang'i, whom you are going to meet in the ballot, and I told you Matiang'i is coming for you. All this story, the landing point ni kwa Dr. Fred Okengo Matiang'i, mature, responsible, organized, structured president, very competent, professional leadership. Hapo mahali tunaelekea hapa. Stephen Kalonzo Musyoka ni wetu, si wako. Kalonzo ni wetu, United Opposition. Yaani hata nikiongea nifikishe hapo tu peke yake. Sijaleta hata George Natembeya ndani. Eh? Kura utapata wapi za kwenda kushinda uchaguzi ya 2027? Hata kama wewe ni mtu uko two term. Hii ni kulemewa, imeisha, options zimekatika. Kabla tuongee mambo ya ushindi ya 2027 from you, your camp Ruto, ambia watu wako ukweli. Hapo kwa ODM na UDA kuna friction, kuna shida. So kuanzia leo usianze kuongea mambo ya Matiang'i na United Opposition eti kuna shida, eti Gachagua kuna shida. Usiongelee mambo ya United Opposition. Kwanza sort out your messes with the ODM yenye mko nayo hiyo ya Wanga, Junet, kina Joe, kina Oparanya. Vile vile na mambo ya UDA hapo jikoni kumewaka moto. Ni hilo nataka kuambia Wakenya. Kuna shida. Kiti ya deputy president pande yako inaleta shida kubwa sana. Huja sort out. Lakini wewe unasemanga uko na akili kubwa sana kuliko mtu yeyote, na bado Gen Z wanakufa. Hakuna capitation to schools. Umeshindwa kupanga chama ya UDA na ODM. Sasa hii akili tena imepotea kwenda wapi, Mr. Rais? Sasa Matiang'i is slow, sure, organized, structured na timu yote inaelekea pande yake. Nitakuja na next episode uelewe chenye najaribu kuangazia hapa, William.
Kuna video nilifanya na Kikuyu na ni kama pia Wakikuyu hawaelewi Kikuyu yao. Sasa wacha nifanye na Kiswahili kila Mkenya asikie. Ni ukweli tutatoa Ruto 2027. But mmewahi kaa chini mkajiuliza, Ruto mkimtoa 2027 ataenda siku ajifungie kwa nyumba? Ruto ameiba pesa mingi sana. Number 2, Ruto ata make sure amepitisha hii kitu inaitwa NADCO ya ku make sure that opposition leader mwenye atakuwa anapewa pesa na atakuwa yeye anajiwekea ile pesa yenye anataka akienda opposition. Umewahi jiuliza Ruto akiwa opposition leader, Ruto akuwe opposition leader, Alafu muweke kiongozi hafifu kama president, my friend. I'm telling you before God, Ruto atarudi president 2032. Juzi watu wa mlima hapa mumeenda election na emotions, munaenda kupunish Uhuru Muigai Kenyatta. Anawaambia barabara, chukua hizo barabara uende nazo. Haikumaliza mwaka moja, miaka 2, mkisema Uhuru alikuwa malaika, Ruto ni shetani. I'm telling you Kenyans, as we go to 2027, look among these people, look for a leader. Look for a leader mwenye akiingia hapo, hata Ruto akuwa opposition leader, Ruto akuwa akitembea the entire country, my friend, hata tingiza mwenye atakuwa president. Because I want you to close your eyes and imagine Ruto akiwa the opposition leader, my friend, na hizi pesa zote zenye ameiba. Alafu ujue watu ambao wanafanya kazi ya economy, mambo na biashara, wanajulikana kama ni wanabiashara sana, ni Wakikuyu. Hao ndio wanalalamika saa hii zaidi kwa sababu ya uongozi wa Ruto, kwa sababu ni kweli Ruto ameharibu economy. Alafu kukuje president mwingine, are we together, mwenye hawezi kazi, my friend, the same community us tutaanza kulalamika, ni kwa sababu si ni wanabiashara. Ruto atakuwa anasimama juu ya gari, anaambia hizi kabila zingine, "Niliwaambia hawa Kikuyu walikuwa wananipiga kwa sababu mimi ni Mkalenjin. Sasa wanapiga hawa wengine kwa sababu pia si wa Kikuyu, si wengine tuungane wote." I'm telling you before God, you don't imagine Ruto as an opposition leader, kwa sababu nyi wengine wengi mnamaliza mnafikiria ati Ruto akikuwa impeach na hii miaka kidogo akona. Ruto is still young, he's in 50s, he's in 50s, my friend. Mnafikiri akitolewa maybe ataenda kwa nyumba ajifungia aanze kulia? My friend, he will be a very strong opposition leader. So you need a very strong president. And I'm telling you, I'm warning, I'm cautioning people of Mount Kenya region, make good decisions. Make good decisions. Make good decisions because I'm not a mad person. I know what I'm talking about. Hii wakora wengine wote wenye wanasimama, mimi ukiniuliza kwangu, my conscience is very clear about this guy called Fred Okengo Matiang'i. Me, I know Matiang'i hata akikuwa president hakuna siku atawahi jibizana na Ruto. He will just work. He will just work. You have seen him working. Wekeni any person because tu ni one term, any person kazi tu ni one term. Hiyo ndio agenda. Agenda is not just one term, is to change the country for the better. Because if you don't, within 2 years, within 3 years, Ruto atakuwa kwa kiti 2032 akiunganisha kila mtu, akiwaambia, "Niliwaambia mimi sikukuwa na makosa, hawa Kikuyu walikuwa wananipiga kwa sababu mimi si Mkalenjin, kwa sababu mimi si Mkikuyu, mimi ni Mkalenjin. Hawa Kikuyu sasa wanapiga mwenye yako kwa sababu," my friend, my friend, tuko na nyinyi. Within 2 years, within 3 years, Ruto atakuwa kwa kiti 2032 akiunganisha kila mtu, akiwaambia, "Niliwaambia mimi sikukuwa na makosa, hawa Kikuyu walikuwa wananipiga kwa sababu mimi si Mkalenjin, kwa sababu mimi si Mkikuyu, mimi ni Mkalenjin. Hawa Kikuyu sasa wanapiga mwenye yako kwa sababu," my friend, my friend, tuko na nyinyi.